Michongo TV.
Mimi nataka kufahamu pia na mtu mwingine anataka kufahamu hapa katikati kidogo hapa kwamba hukuwa na mahusiano mazuri na watoto wako Oman, Romi, Diamond walicheza hii record pale. So baada ya kucheza hii record kule walikupigia simu labda kuweza kuwa na mazungumzo fulani hivi kama akirudi? Nafahamu Diamond amerudi jana.
Simu nilipata kwanza kwa mamao, kwa Samura. Akaniambia, "Uncle Superstar, nimesikia vitu vyako mwanangu." Nikamwambia, "Hongera sana." Nikamwambia asante. Dogo mwenyewe akaniposti na akanipa jina ya Big Lion, nikamwambia asante.
Yes, yeah.
Na Queen Darleen naye akaja akahojiwa akasema Faza yuko fresh nini, kama anaweza nini aendelee, naweza tukampa support. Kusema kweli watoto wangu wote wamenipa support, hamna mtoto kunitolea neno la kejeli au kunidharau hamna. Nimeshukuru, nimeenda fresh.
Anyway, na nataka kufahamu kuna maisha yenyu ya kawaida, ile ukiachana sasa hivi ya kisanaa, nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Kwamba kila kitu kiko sawa ama bado unahitaji msaada kutoka kwa Diamond na kwa Queen Darleen?
Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kama wewe unakiona cha nini mwenzie mwingine anakitafuta. Nilipata mtoto mmoja wa yale, nadhani kama ulimuona, ametoka London, anaitwa Zubeda. Ananipa support kubwa sana. Yaani na mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo ya miguu, sasa hivi yeye alinianzia tiba. Maendeleo yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, hongera.
Ya, asante sana. Na niko mwishoni mwishoni kwenye tiba yangu. Nikatoka nikaenda nikamwomba msaada mtoto wangu. Na imani wale wanaelewa kuna baba, kuna mama na kuna mjomba. Sasa mtu kama mimi afu anaelewa matatizo yangu, kitendo cha kutoka kwenda kumsujudia itakuwa ngumu. Kama nitakuwa sina kazi, bwana ngafanye kazi ya kwenda kupiga ibada kwa Mungu, anisaidie nipate watu wengine wanisaidie basi, lakini sio kwa mtoto wangu, itakuwa nimerudi nyuma tofauti na yani mila zetu za Kiswahili.
Okay. Kwa ushakuwa na wakwe kadhaa, Zari, Hamisa, au ndo ambao tayari kazaa nao Diamond. Yupi ambaye alishaionyesha msaada wake fulani hivi? Yaani nyuma ya tuseme kwamba nyuma ya kamera yeye ashai kukusaidia wewe kama aliamua kuja nyumbani na kukupa msaada.
Mimi kusema kweli wote hao hamna msaada wote, ila kama huyu mmoja uliomtaja Hamisa kidogo mara nyingi kama
Nani, Hamisa?
Labda tungependa kufahamu Baba Diamond, nje ya Diamond na Queen Darleen, una watoto wengine ambao labda sisi hatuwafahamu au mashabiki zako hawawafahamu?
mimi Queen Darleen kama Queen Darleen jina lake la muziki, lakini mwenyewe original anatumia Mwanahawa Abdu. Na Platinum Diamond kama Platinum Diamond jina lake la muziki, lakini jina lake la kawaida anatumia Nasibu Abdu Juma. Na mwingine yupo anaitwa Amina Abdu, afu na mwingine anaitwa Abasi Abdu, na watoto wanne, wanaume wawili, wanawake wawili.
Okay.
Yeah.
Safi sana.
Sawa, Diamond leo akisema kwamba baba anataka nikusign uwe chini ya WCB, utakubali kwenda kufanya kazi naye?
Unajua kitu kama hicho hapo, mtu kama ushajua kama kuna mapato fulani au kitu fulani, kama hapo vitu vyenyewe vinakuwa sio vizito, naweza nikaajiriwa tu na mwanangu, sio mbaya. Ya, si unataka riziki bwana, taka cha ufunguni shati uiname.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Ya.
Safi sana.
Kitu gani ambacho unatamani katika maisha yako na umeshakipambania sana lakini haujafanikiwa kuweza kukipata?
Au mtu zima na uko nao sasa naelekea sio mtu zima kivile. Kibanda cha kuishi nacho kikubwa tu, matatizo kubadilisha badilisha mboga tu ni na kitu ambacho maalum cha kupata ni kuangalia tu mradi ufungue mlango ingie chooni, ndio hicho tu, hamna kingine zaidi hicho.
Okay.
Ya.
Safi.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.